Karibu hapa. Asante, mambo vipi?
Ah, 20. Hey, jamani we dada, mbona unanisukuma? Mimi shabiki tu ndugu yangu. Hebu mimi sije nikavunjwa miguu.
Kitu gani umefanya?
Nimefanya kazi yangu.
Kazi yako ndio unasukuma watu.
Nimefanya kazi yangu ipasavyo, utakaje?
Sidhani kama unafanya sawa.
Sikiliza nikwambie. Kila nitakachofanya utaona sio sawa. Lakini ndio kazi inayopasa nikufanyie. Maana naona kila ninachofanya kwako unaona hakifai. Kama vipi kazi yako mimi sitaki, tafuta bodyguard mwingine. Mimi siwezi kufanya kazi ambayo kila sehemu mara hivi kila kitu ninachofanya kwako unakiona kibaya. Tafuta mwingine akulinde.
Bwana poa bwana, baadaye. Poa. Lea. Wenzetu baba.
Nini leo unafanya? Mbona sukuma shabiki? Tumemkagua tiketi ndani yuko vizuri. Tunakuja unasukuma kwa nini?
Utaona kama ushabiki. Nakuuliza unaona ndio wanajua.
Mtu katoka mbali kaja kuingia kumpata.
Sikiliza wewe, sikiliza, unapita msanii mkubwa sana. Je, kama mtumwa kutoka Temeke, Upanga au Manzese?
Lakini leo sio fair kwa sababu kuna shabiki wangapi ndani bwana, kama kumpoint yule bwana, acha upumbavu lea.
Tazama ulivyokuwa bwege.
Mimi mwenyewe.
Umeacha kazi yako ya ulinzi, unaanza kutafuta mashabiki.
Wewe mimi wewe acha upumbavu.
Wewe wewe nini wewe kumbavu? Wewe nini? Wewe unaniambia nini? Wewe? Unaniambia nini?
Kila
Utaniambia wewe utaniambia nini?
kisa la sina kabisa. Haya mambo lazima tupeleke taratibu. Hii ni kazi, wote tunafanya kazi katika ukumbi huu. Lazima tuende mambo taratibu. Basi naomba
Na ndio maana nimefanya kazi yangu. Hii ndio kazi ambayo lazima kufanya.
tuangalie.
Hata kumbavu ni kazi yako wewe.
Sasa usingeenda yote angekukuta. Sasa ule twende na subiri bwana.
Ngoja, hebu ngoja kwanza bwana, ngoja ngoja kwanza bwana.
Bila kukukanda unafikiri utapungua wa mkono. Hem, tulia bwana. Wewe unajijua muoga, kwa nini ulienda?
Ndio wakati wake bwana, hebu ngoja ngoja ngoja.
Nini? Subiri sasa nimalizie.
Sasa kwenye wakati wake sasa mbona unanisimanga sasa?
Ndio, lakini mimi si nilikwambia usiende.
Sasa ndio nsimange.
Ah.
Ah.
Kwa mimi hapa nilipo nakuonea. Wewe watu wengine si mpoje huko, si mpendweje. Unaona mkono ulivyovimba huko. Hebu acha kulia bwana. Cheki mkono unavimba.
Tayari bwana. Tayari bwana. Sawa.
Unajifanya muoga.
Tayari sasa.
Unaendelea.
Mimi niko ndani. Sawa.
Utoroke tena eh?
Habari za leo ndugu wapenzi watazamaji wa Creator Television. Ni imani yangu kwamba tumekutana tena katika kipindi chako unachokipenda cha Brigita na Star. Na katika kipindi hiki kama kawaida tunakuwa na star. Na kwa siku hiyo tunakuwa tunazungumzia maisha ya star wetu na kazi anazozifanya. Kwa hiyo awe ni wa filamu, awe ni star wa kitu chochote, awe ni mfanyabiashara mkubwa, wote tunawaleta hapa katika studio zetu na sisi tuweze kuwafahamu kiundani zaidi. Na katika kipindi chako niko leo kama kawaida yangu Brigita Senge ndio nitakaye kuendeshea kipindi hiki. Na katika studio zetu tuna mgeni leo katika kipindi. Nafikiri nilipata messages nyingi sana wakiniomba kwamba niweze kumleta katika kipindi changu, na leo nafikiri nimefanikisha. Tunaye mwenyewe atajitambulisha ni nani. Karibu
Asante. Bwana, kwa wanaonifahamu ni 20%. Kwa wasiofahamu kiundani, mimi ni Abasi Kinzasa, kwa sababu 20% ni jina la muziki. Kwa hiyo leo tuko pamoja katika kipindi hichi cha Brigita na Star.
na star ya.
Kwa hiyo karibuni sana. Na kuhusu kuanza muziki, nimeanza muziki kipindi cha muda mrefu sana, na waliosababisha niwe mwanamuziki ni wale watu walikuwa wanaona kipaji changu wakasema kwamba maybe unaweza. Kwa hiyo nikajaribu, na kweli mpaka leo hii nimepewa support kubwa na niko kama mwanamuziki.
Okay, sasa hapo itakuwa mashabiki wako nafikiri wangependa pia kufahamu labda ni nani hasa aliyekuwa labda akikuvuta huku kwenye mziki, kwa sababu kutoka kule mpaka kuja kusimama na watu wakakukubali na unakubalika sana, na si hapa tu Tanzania, nafikiri Afrika Mashariki na nje pia. Labda ni nani ambaye aliweza kukuvuta huku kwenye mziki hasa?
Mwanzoni nilikuwa sina kampani kubwa kama sasa, na mwanzoni nilikuwa sina mshauri kama sasa, lakini mwanzoni kulikuwa na wengi ambao walikuwa wanaweza wakanikwamisha, isipokuwa kulikuwa na wachache ambao ndio walikuwa wanaona kipaji changu na kuona kwamba maybe hichi ni kitu cha kawaida, japo kwa watu wengine ilikuwa ni uhuni, kwa sababu muziki mimi nilikuwa naufanyia kijijini, yani sehemu ambayo ni kijiji. Kwa hiyo kutoka kijijini mpaka muziki wako ukutoe huko uliko mpaka ufike sehemu nyingine na nyingine, uweze kuwa mtu wa kimataifa, sio kazi ndogo. Kwa hiyo naweza nikasema nilianza kushauriwa na watu wangu wa karibu.
Okay.
Kulikuwa na mtu anaitwa Saleki Edu, huyo alikuwa anawahi kuona kwamba mimi naandika nyimbo za watu na naziclaim na nakuimba kama wanavyoimba wao, na sometimes natoa mapungufu yao na makosa yao, nasema ah, ni kweli, kwa sababu ilikuwa inafikia kipindi tunasikiliza kipindi cha radio cha Bongo Flava mwanzo hadi mwisho, lakini mimi naimba wimbo mmoja tu, nasema yani nyimbo zote zilizoimbwa, wimbo wewe ni mkali kuliko zote, japo wa kwako haujarekodiwa.
Ndio. Ndio. Na labda kwa kipindi hicho labda ulikuwa unapenda kuimba labda kopi ya nani mpaka watu wakawa wamevutika kwa kwambia kweli 20 unaweza, 20 unaweza.
Nilikuwa napenda kuimba kama Bob Marley, nilikuwa napenda kuimba kama watu hapa nyumbani kama Juma Nature, kama Afande Sele, kwa sababu wao ni watu ambao walinitangulia hatua kadhaa.
Okay. Okay. Na labda unaweza ukakumbuka ilikuwa ni mwaka gani labda?
Ni miaka ya 90 na.
Lakini 20 nafikiri mpaka sasa hivi wewe ni mwanamuziki mkubwa sana katika hii nchi yetu, hakuna ambaye mtu hakufahamu katika huu ulimwengu wa muziki. Na labda tu nikuulize hili swali kwa sababu nimepata maoni kwamba kuna mtazamaji wangu ameniweza kuni SMS hapa na amesema kwamba 20 tulizoea kuona katika muziki, unaimba na muziki wako tumeukubali,
Ndio.
lakini je, tukaja tukakuona kwenye filamu pia. Ilikuwaje kutoka kwenye muziki na kuingia kwenye filamu? Nini hasa kilikusukuma?
Muziki na filamu, watu naomba waelewe kwamba muziki na filamu ni vitu ambavyo vinategemeana. Kwanza, mtu ambaye ni mtunzi, basi huyo ni mtunzi tu, kwa sababu mtunzi wa filamu anao uwezo wa kuandika muziki. Isipokuwa mtunzi wa filamu hajali mashairi wala hajali vina.
Ndio.
Isipokuwa utunzi ni utunzi tu. Kama unavyoitunga nyimbo au unavyotunga wimbo ndivyo unavyotunga filamu. Na kama unavyoianza safari ndivyo unavyoanza hata kula. Kwa sababu kuanza safari ni hatua moja, basi hata kula utaanza na tonge la kwanza.
Okay. Sawa sawa. Basi mimi na imani kwamba watazamaji wangu wa kipindi cha Bridget na Star wetu leo kama mnavyomuona ameshine, na huyo ndo 20% kwa wale ambao sidhani kama kuna ambaye kweli hamfahamu 20. Alafu sasa 20, kuna swali. 20, katika nyimbo zako ambazo zote umewahi kuimba, umeanza kutunga mashairi na kurekodi nyimbo nyingi, nafikiri mpaka sasa hivi una nyimbo nyingi sana. Kuna wimbo mmoja tu ambao labda unaweza ukakumbuka kwamba katika nyimbo zangu zote ambazo nimefanya, lakini huu hapa naupenda. Yaani mwenyewe ukisikia hapa, yani napenda sana.
Kiukweli mimi naimbaga nyimbo kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili yangu mimi.
Kweli?
Isipokuwa mimi naamini kwamba wimbo wowote ambao nikiimba utakuwa ni sawa tu, kwa sababu naimba kwa sababu yao. Kila wimbo unamhusu mwingine. Mane Mane inamhusu huyu, Mama Neema inamhusu huyu, Marumbano inamhusu huyu, Maria Urithi inamhusu huyu, Tamaa Mbaya inamhusu mwingine. Yaani kwa hiyo nyimbo zangu zote zina uzito mmoja kwa upande wangu, na ndio maana mimi hata katika kutoa nyimbo natoa kwa wakati ambao nataka mimi, kwa sababu kutoa nyingine na nyingine ni kuiua nyingine.
Okay, hapo. Sawa sawa.
Yeah.
Kuna point imenishtua kidogo. Kuna nyimbo inaitwa Mali ya Urithi.
Ndio.
Hiyo ni mpya?
Yeah, ni wimbo ambao unachezwa kwa sasa, lakini ni mpya pengine kwako, kwa sababu wewe hujaupata kwenye kipindi chako.
Okay. Basi hata kidogo. Basi na labda mimi na watazamaji wengine pia sio mbaya ukawapa kidogo kionjo ili watambue uwepo wako.
Picha linaanza, baba kapata kiwanja, ukaenda kwa waganga ili ashindwe kujenga, hilo Mungu akapinga, Mungu akapinga, akamjalia kujenga, tukasahau kupanga. Kumbe wewe ulipinda, ulipinda, ukawa unamuwinda, ukamuwinda. Alipokuwa mgonjwa haukuja kumuona, alipokufa wa kwanza ama ulikuja kutafuna. Mali za urithi zisifanye utuue, mali zetu sisi vipi zikufae wewe. Ulilialia, kumbe ni mubaya kufurahia, uliona haya.
Asante sana 20. Safi. Hai jamani. Mali za urithi hizo sisi tufanye.
Tuwale.
Wewe 20 hapa mashairi unatoa wapi? Mbona nyimbo zako zinakuwa, yani unajua nyimbo zako zinagusa sana jamii.
Na mimi niko kwenye jamii na naishi na jamii. Kwa hiyo natoa kwenye jamii.
Okay, vizuri sana. Basi Bridget na Star ndio inaelekea ukingoni namna hiyo, na 20 ndio huyo ameshatupa kionjo kidogo. Nimshukuru mpiga picha wangu ambaye ndio alikuwa akinifanikishia zoezi langu hili la leo la kufanya kipindi na 20% ambaye ni Dhahir Mayanga. Asante sana, maana wewe umehakikisha mwanzo mpaka mwisho wa kipindi tumekwenda sawa. Tukutane tena katika siku nyingine saa kama kawaida.
Kama Denge haja kubali.
Ila unajua nini Kepi? Huyu kaka yetu sijui roho yake kaichukua. Unajua na roho mbaya sana.
Hivi, Damei, kuulize swali moja.
Niulize.
Ni kwa nini kama Denge hapendi sisi twende shule?
Mdogo wangu. Kama Denge hilo jibu analo yeye mwenyewe. Si umeona jinsi tunavyoongea kuhusu kwenda shule lakini hataki kutuelewa.
Ila sisi ndio tunatakiwa tukaze buti, tung'ang'anize kama Denge hadi twende shule. Tatizo unanitegea mimi nikienda kule naenda peke yangu.
Sio hivyo. Sasa Kepi tufanyaje? Kuongea tumeongea kila siku swala ni hilo hilo, hataki kutuelewa.
Mimi nakutegemea dadangu twende kule wote unaniangusha. Ila mimi sikubali hadi niende shule. Na wewe ndio mimi nakukazania ili ufanye mitihani, nataka nakaribia kufanya mitihani.
Anasema atupe kufanya biashara, mbona tunafanya biashara gani mdogo wangu?
Tena umenikumbusha wewe hivyo miogo yako utakanga mwenyewe na kuuza unauza mwenyewe. Mimi sikubali hadi niende shule.
Tumsikize sasa tutafanyaje? Mwenyewe kaamua kufanya hivyo, sasa tutafanyaje? Saa nyingine una akili sana wewe.
Kwani mimi muda mwingine sina akili?
Saa nyingine unavyoongea takataka tu. Unafaa kutia kichefuchefu.
Ila mimi ujue hili swala la kwenda shule ujue mimi sielewi.
Amjambo.
Jambo shikamoo shangazi.
Mtume njaa niuma. Hivi kuna viazi hata vya kuchemsha? Nikala.
Hamna shangazi.
Ulimweka mfanyakazi wako?
Nyie si wafanyakazi wangu ila nyie ni watoto wangu. Mimi mwanangu, mbona sielewi elewi kuhusu shule? Naona pompo tu.
Shangazi, unavyojua kama hivyo tumeshambembeza kama Denge sana kuhusu la kwenda shule lakini hataki kutuelewa, sasa tunashindwa tufanyeje?
Sisi shule tunataka ila ushauri wako hatutaki.
Wala usiwe na wasiwasi. Unapenda shule mama? Nitamshawishi Madenge mpaka mtaenda shule.
Kepi mdogo wangu, hata kama humpendi shangazi, jaribu hata kumsikiliza maneno yake.
Niache. Nimsikilize nini huyu? Tushamzoea.
Sasa Kepi, usiponisikiliza mimi utamsikiliza nani? Msijali, shule lazima muende. Mmesikia wanangu?
Sisi shule tunapenda ila ushauri wewe, wembea wewe, utupe ushauri sio kwenda shule wala tutaki, ila shule tunataka vizuri.
Nangu ushauriwe na nani zaidi ya mimi shangazi yako? Umshauriwe na nani zaidi ya kwangu mimi? Ila usijali Kepi, utaenda shule. Umesikia mama? Sasa Mei, mbona sielewi? Madenge magamba nzima na kijiredio 20 20 20. Hivi 20 ni nani?
Tunatembea naye sisi, ukamuulize mwenyewe.
Kepi. Kuuliza nimefanya kosa, lazima kiniume. Madenge mimi ni mwanangu.
Wewe kamuulize mwenyewe, sisi hatutembei naye.
Kepi. Kepi, si maneno ya kusema hayo mwanangu. Mimi kinaniuma, ile ni damu yangu kutwa. Mambo ni hayo tu. Mji mzima msema Madenge.
Wewe nenda zako huko, tushakuzoea.
Sasa niondoke niende wapi? Na hapa ni kwangu. Mei mama, wala usijali. Haya mambo nayafuatilia. Utaenda shule. Umesikia mama?
Sawa shangazi, sawa sawa.
Umesikia? Ngoja mimi niende. Umesikia mwanangu?
Haya shangazi.
Haya.
Haya. Sawa sawa shangazi.
Sawa mama. Haya, haya mwanangu.
Haya shangazi.
Nenda huko. Na wewe na huyo shangazi wako mshanivuruga.
Nimekuvuruga mimi, nimekuvuruga shangazi.
Yaani wote mmenivuruga. Sisi tulikuwa tunaongea mambo yetu ya maana hapa na discuss kuliko shule. Huyu shangazi yako anakuja hapa.
Basi yaishe, mimi wala sitaki kuendelea kuongea maneno mengine, bora tu niache nilale zangu.
Tena na wewe yule shangazi yako yule. He. Angalia. Yakakuingiza cho cha walevi bure. Wewe potezea tu.
Mimi nishachoka hata kwenda.
Auntie. Sister. Sorry. Samahani kidogo. Habari yako?
Nzuri.
Salama. Auntie, kama sijui nakufananisha, sijui ndo wewe.
Unifananisha? Unanifananisha na nani jamani?
Kuna dada mmoja ni mtangazaji, sijui ndo wewe vile.
Ndio mimi Brigitte, mnamzungumzia?
Yeah, Brigitte ndio, Brigitte.
Ndio mimi jamani, kumbe mnanijua
Yes, tunakujua na tunafuatilia sana yani.
kweli.
Yeah.
Ah, sasa kama mnafuatilia kipindi changu, Brigitte anatangaza kipindi gani?
Kweli. Unajua nini? Kipindi kimoja hivi kinaitwa Brigitte na Star.
Na saa.
Yeah. Ndio hicho, mimi mfuatiliaji sana yani.
Sawa sawa.
Free sana.
Sasa mlisikia show ya 20?
Tulisikia kwamba 20% ya asilimia zote anaangusha bonge moja la show, sijui katika ukumbi gani vile.
Le Grand Matatochika.
Ni sijui tulisikia sijui ni tarehe sijui 20 sijui.
No, tarehe 7 ambayo ni kesho.
Ni tarehe 7.
Yeah.
Okay, hamna tatizo.
Si mtakuja lakini?
Takuja dadangu.
Mtakuja eh?
Lakini tutakuja dadangu, lakini
Vipi, mbona mnajiumauma?
sio unajua tena mfuko ndugu wangu vibaya tena.
Hamna.
Au kwa sababu mmekutana na Brigitte?
Hamna vyema yani.
Hapana, sio hivyo. Si unajua tena hali ya maisha.
Okay, basi haina shida. Mimi kwa kuwa mmenionyesha kitu fulani cha kunipenda na kufuatilia vipindi vyangu, niwaunge mkono. Naomba kesho mje kwenye ofisi zetu, nitawapa complimentary tickets.
Complimentary tena.
Nitawapa.
Shukrani sana dadangu.
Mwingie bure kabisa kwa ajili yangu.
Asante sana.
Fanya hivi kesho saa 4 mmoja wenu aje pale ofisi zetu za Creator Television.
Okay.
Nitawapatia tickets zote 4.
Hamna tatizo. Asante sana, shukrani dadangu.
Haya, okay, asanteni.
Okay.
Bye.
Bye.
Haya, bye. Sasa hivi
Salama. Ah, dada samahani, hebu rudi kwanza. Unakwenda wapi?
unakwenda ndani?
Unaenda ndani wapi?
Si ndani huko.
Ndani wapi? Mbona sikuelewi unaenda ndani wapi?
Na kwenda kwa 20.
Sina taarifa za kuja mtu yoyote.
Sasa kwa mimi haijalishi kwa sababu mimi ni girlfriend wake, kwa hiyo haina haja kila mtu ajue kwamba yani leo nitakuja hapa.
Huh?
Nakuja tu saa yote.
Eh? Unakuja kwa
Mimi ni girlfriend wake.
hivyo? Na ninachosikia ni kweli au naota? Hivyo Chonchi anaweza kuwa na mtu kama wewe? Hebu jiangalie kwanza, unaweza kuwa na mtu kama 20 wewe? Dada, yaani umetoka huko. Wewe umekaa kwenye kioo lisaa zima. Naenda kwa upendo wangu 20. Mlango unaojua unaujua?
Na wewe nakwambia usinivuruge. Wewe unifahamu mimi na mimi wala sikufahamu.
Na sina shida kufahamu mtu kama wewe.
Sasa mimi ujio wangu hapa kwenye hii nyumba, si kila mtu afahamu kama mimi nakuja hapa. Ni muda wote, saa yote. Nimekwambia mimi 20 ni boyfriend wangu.
Nimekwambia.
Nataka kwenda ndani kuonana naye. Na pia hapo tumebishana kama dakika 2 tu. Mimi niko nyuma, yeye anaingia ndani namuona.
Nisikilize. Umemuona, ukumuona, haijalishi.
Wewe dada vipi?
Njia unakuja unajua? Mlango uliojua unajua?
Wewe dada una matatizo. Mimi sio mwenda wazimu. Nikatoka huko mguu mosi mguu pili kuja moja kwa moja, nimepita nyumba zote huko. Nikaja hapa. Hii nyumba naifahamu.
Kwa hiyo
Na mimi sina shida ya kujuana na wewe. Mimi najuana na 20. Wewe hapa ni kibaraka tu. Wewe ni nani?
aha.
Mlinzi?
Mimi ni mlinzi eh? Na hii ndio kazi yangu. Sasa wewe hamna kuingia kwa 20, uwe mguu mosi, mguu pili, mguu 12 utajua wewe. Nimekwambia toka.
Hivi auntie, samahani. Wewe ni mwanamke wake 20 au?
Sikiliza, iangalie hii sura. Hii sura sio ya mapenzi, hii sura ni ya kazi.
Sasa utanika, hebu subiri, subiri, hebu subiri, subiri, subiri kwanza, subiri, subiri, subiri kwanza.
Ah. Wewe nikusubiri nini?
Subiri nikwambie. Mimi sina kichaa. Nimepita nyumba zote nimekuja kuingia hapa. Pananihusu. Ndio maana. Sasa unajifanya askari sana, sijui mlinzi, sijui vitu gani. Wewe ndio usinifahamu mimi. Kama una huo askari kweli, nenda kapambana na Alshababi huko, sio mimi, sawa?
Wewe dada. Tena usinichanganye tena.
Jamani!
Tuletea tabia zako za ajabu hapa.
Dada jamani, lakini una nini wewe dada umenipatia?
Nitakuangusha. Nitakupiga bado nitakushusha. Nitakushusha utakuletea kesi